Hebu tunaomba ufanye kazi usiku na mchana, ili inapofika mwezi wa 11, 12 barabara hii iwe angalau imekushafika mbali. Kwa hiyo Mzee Matei, hawa wenzangu wamesukuma, barabara imepatikana. Mimi kazi yangu ni kumkaba mkandarasi usiku na mchana ili aweze kufanya kazi. Pale ambapo hatafanya kazi vizuri, wakati mwingine namuuliza, umechoka kulala kwa nyumba yako? Akisema ndio au hapana, na kwenda kumlaza Segerea ambako barabara inaishia. Uzuri wa barabara hii ina ofisi nyingi. Mwisho wa barabara kuna ofisi, kuna lodge inaitwa Gereza la Segerea. Anatalala yule asipotekeleza vizuri. Ni mzungu, sijui kama nielewa kwamba Segerea ni lodge. Kwaona alo unayemfafanulia mwambie Segerea gereza lodge. Lakini huu ni mwendelezo wa mabarabara aliyoyaomba Mheshimiwa Bonnah ya DMDP2. Mkoa mzima tumepata kilomita 250 kwa bilioni 988. Barabara hizo zinaanza tena kujengwa. Mabarabara mengi Dar es Salaam yanafukuliwa saizi. Kwa hiyo msijali ndugu zangu wananchi, na nihitimishe tu kwa kusema tumpigie makofi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na naomba mrudie tena, tumpigie makofi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Unapomshukuru rais, tunamshukuru waziri pia. Sasa Mheshimiwa Waziri alikuwa ananiambia hapa kuhusiana na barabara, kuhusiana na jina la barabara. Mimi nikitafakari vizuri, mimi naona jina wala halina shida. Ni aibu kutoa jina leo barabara wakati haijaanza kutengenezwa. Chonde chonde ndugu zangu, tuje tutoe jina barabara ikikamilika. Mnaonaje? Tutasema barabara inaitwa Samia, hawa kandarasi wakatuzingua, ikawa ina hadhi ya kuwa na mwenyekiti hata wa kitongoji hafai. Sasa mwenyekiti na mkandarasi kazana, wananchi wamesema kabla mwezi wa 6 barabara hii wanataka waibatize jina la Samia Highway. Kwa hiyo tunapoizindua barabara hii, mimi nadhani Mheshimiwa Waziri amesema ataandika barua, yeye anafahamu vizuri mipango yote hii, mipango iendelee ili baada ya hapo anwani ya barabara hii mwisho wa siku iweze kuitwa Samia Highway. Ikiitwa hivyo itakuwa nzuri sana. Na mtuangalizie tatizo pia Dar es Salaam, kuna maeneo yanahitaji roundabout sisi. Muangalie vizuri sana. Kama kuna sehemu ndugu zangu wa TANROADS katika kudevelop design, kama kuna sehemu kunahitaji hilo duara, ni muhimu sana, linapunguza sana foleni. Mkiacha ziungane bila maduara haya, foleni inakuwa kubwa sana. Kwa hiyo naomba mfanye pia redesigning ya baadhi ya maeneo kuweka haya maduara ambayo watu wanasubiria, watu wananyonga, wanapita na vitu vingine. Au la, wekeni taa ambazo pia zitatusaidia.